Timu ya Senegal inatarajiwa kutotatizwa kwa urahisi na mahasimu wao Algeria, Ghana na Afrika Kusini katika michuano ya makundi kuwania taji la soka bara Afrika. Senegal imekosa kung'aa kwa muda na sasa wengi wamesalia kukumbuka ustadi wao wa mwaka 2002 katika kipute cha dimba la dunia.
And it's a chance for France, and he's hit the post.
Ubabe wa timu ya Senegal almaarufu kama The Lions of Teranga ulidhihirika katika dimba la dunia mwaka 2002 baada yao kulaza mibabe Ufaransa 1-0.
Nearly the first goal of the 2002 World Cup. And it's Djorkaeff who retains possession here. And it was Daf who put El Hadji striding up in the centre here.
Hii ilikuwa ni mwanzo wa safari yao iliyotamatika kwenye robo fainali.
Bouba Diop is there. Oh, and Bouba Diop is there. And Senegal have scored the first goal of the 2002 World Cup. After half an hour's play, Papa Bouba Diop. Oh,
Hata hivyo, miaka iliyofuatia makali ya Senegal ilififia huku wakikosa kufuzu katika dimba la mwaka 2006, 2010 na hata mwaka uliopita. Huku ari yao kuu ikisalia kuwa ni kurudisha hadhi yao ya miaka ya awali, The Teranga Lions wanajiandaa kwa kibarua kigumu kitakachokuwa katika michuano ya ubabe wa soka Afrika, hii ikiwa ni katika kundi cha dhidi ya Ghana, Algeria na Afrika Kusini. Senegal inajivunia kuwa na wachezaji wa kutajika ikiwemo Sadio Mane, kiungo wa Southampton, Mame Biram Diouf anayechezea Stoke City, mchezaji wa Newcastle Papiss Cisse pamoja na Moussa Konaté wa FC Sion. Kikosi cha Senegal kinatarajiwa kuwagutusha wengi ambao wanazidi kupigia upatu Ghana, Afrika Kusini na Algeria kwenye michuano ambayo itang'oa nanga Januari tarehe 17 mwaka huu. Katika dimba la dunia mwaka 2002, wachezaji wenye uzoefu walimakinika na kusaidia Senegal kutamba kistadi. Ili kung'aa, timu ya Senegal itajaribu kuridhisha kwenye kipute cha bara Afrika, matumaini yao ikiwa ni kung'aa sawia na mwaka 2002.
Senegal have beaten the world champions in the